Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, Tononoka in Mombasa imekuwa on fire na slogans saa hii zimeenda international, hadi American Army watu wameanza kusema sisi ndio Sifuna.
Mimi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Sifunated.
Mimi ndio Sifuna.
Ndio Sifuna.
Seneta wa Nairobi.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Edwin Sifuna.
Sifuna.
What role does Sifuna play in ODM?
Sasa hii Sifuna akienda, what will happen?
Wewe seneta, siku zako za kwenda zinakaribia.
Sifuna ndio sasa anasimamia wananchi.
Sifuna, mkubali mtu wache Ruto.
Ukileta kitu ya ODM hapa, Sifuna can kill you.
My brother Sifuna, please, I am a member of your party.
Can you compare me with you, Sifuna?
I'm very understanding of Sifuna.
Sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna.
Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so tunaweza kufanyia discipline.
Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP.
Whatever it is, huyu jamaa atataka apatiwe because he's able.
Ukiangalia huko mbele utaona Sifuna.
Sisi ndio Sifuna. Good morning. What's up, everybody? Ogadi Top is in the building.
Memorandum of understanding. Wakina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kunisomea mimi, hii ndio tumeandika.
Kakamega Sifuna, huku Nyanza Sifuna, Kenya nzima Sifuna. Kwa sababu gani? Ukiwa top wewe ndio topic bwana.
Sifuna is the man you think yawajo wadu. Sifuna for president.
Guys, and do you know what? Tanzania pia hao wanasema hao ndio Sifuna, na hii inashangaza kwa sababu this has gone international. Na before tuende Tanzania, wacha turudi hapa Tononoka ground Mombasa leo and listen to how the women are now singing that wamempata mkombozi, and this is giving President William Samoei Ruto some sleepless night. So guys, moja kwa moja wacha tuende mpaka Tanzania usikize venye Watanzania nao wanasema that this wave hawajawahi ona and it is very very strong na itabadilisha siasa za Kenya kabisa.
Kama vipi nilishawaambia, kuna kitu ambacho kinapikwa, kuna kitu ambacho kinakuja na ni kimbunga. Kimbunga hichi kinakuja kufagia na kubadilisha usemi wa siasa za Kenya. Hichi kimbunga kinaongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo pamoja na wengine. Sasa kwa ule mkutano ambao umeweza kuwa kule nchini Kenya, yani ni makubwa ambayo yameweza kufanyika. Serikali ya Kenya ilijaribu kurusha vitoa machozi ili kuweza kutawanya ule mkutano wa Sifuna usiweze kufanyika. Lakini unajua nini kilitokea? Yaani wananchi wote ambao walikuwa wamehudhuria ule mkutano, hakuna hata mmoja aliweza kutawanyika pale. Watu waliweza kujikusanya. Yaani kuna kitu ambacho kinakuja kutokea na kinakuja kuonesha ukubwa wa Edwin Sifuna kwenye siasa za nchini Kenya. Wajua, baada ya marehemu Raila Amolo Odinga alipokufa, rais wa nchi ya Kenya ambaye ni Daktari William Samoei Arap Ruto na wengine walijua kwamba hakuna yeyote ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kuvuta umati mkubwa wa watu, au hakuna yeyote ambaye ataweza kuwashinikiza watu samani waweze kutoka kuweza kuja kwenye mikutano au kuweza kutoka kwenye maandamano. Sasa kitu ambacho kinaletwa na Edwin Sifuna ni kitu cha kitofauti kabisa, na ni huenda ikawa akayafanya makubwa hata kuliko yale ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kufanya. Hivi wakishirikiana pamoja na Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi.
Ni makubwa ambayo yanakuja kutokea. Baadhi ya watu wameweza kusema kwamba iwapo inatokea wakati kwamba Edwin Sifuna anajitoza kwenye ulingo wa kugombea urais na akaweza kumchukua Babu Owino kama naibu wake, basi wana nafasi kubwa ya kuweza kumtetemesha William Ruto na hata huenda akaweza kumuondoa madarakani mwakani, ambapo wajua kura za Kenya zinatarajiwa kuweza kufanyika mwaka ujao ambaye ni mwaka wa 2027, ila tuweze kusubiri tuone ni kipi ambacho kitaweza kufuata.
So guys, umeona venye Tanzania hadi Sifuna wave imefika huko, na Watanzania pia wanaongelea hii story ya Sifuna. But wacha turudi hapa Kenya kidogo, tuende hadi Sugoi, place yenye President William Samoei Ruto mwenyewe amezaliwa. Na kuna huyu jamaa wa Sugoi, huyu ni Mkalenjin, na wacha tumsikize venye yeye anazungumza kuhusu hii wave ya Sifuna.
Raila Odinga alishindwa kura 2007. Hiyo ni swali. We uone hiyo ni uongo sana mpaka iwezi kuwa ukweli. Nikikuibia 1,000 na nikupee 500 uende nyumbani, utasema sijakuibia? Bado umeniibia.
Kwa hivyo hii muda yote amekuwa akiitwa, amekuwa akiibiwa.
Wacha nikuambie, Raila Odinga alijua kitu moja yenye hao watu wote hawajajua. Nadhani Sifuna pekee ndiye anaielewa.
Yes, Sifuna.
How to win through losing. Mimi leo nikakuwa mwanasiasa, nitataka kufanya kama Raila Odinga. Raila alikuwa anajua nimepigiwa kura na anajua mumei. Sasa maliza hii mambo yako, hii sherehe yako ya uongo, nimekupatia miezi 2. Kuna simu nitakupigia, jaribu kukataa kunipatia kenye nakuitisha. Mtu peke yake ako na uwezo ya kufanya hiyo sahi ni nani? Sifuna.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
No, mtu mwenye amefanya kitu Raila hufanyanga peke yake tangu Raila akufe ni nani?
Sifuna.
Na alifanyia wapi? Hiyo ndio Raila sasa. Raila Odinga uzuri yake ilikuwanga moja, nitakuitisha hongo na bado nitakupatia kazi ya kufanya. Yaani nakutesa mara mbili. Juu uliniibia kura, nakutesa mara ngapi?
Mara mbili.
Ya kwanza utaniibia pesa unipee. Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili utaandika watu wangu kazi. Speech ya Edwin Sifuna kwa matanga ya Raila alisema aje? Baba, mimi Edwin Sifuna sitakuwa among the people wenye watafanya nini? Kati ya Sifuna na hao wengine, nani amesaliti baba? Speech ya mwisho ya Raila Odinga ilikuwa nini? Who told you? Nani alikuambia? ODM bila Raila Odinga si ODM. Na Raila Odinga mwenye amebaki ni nani?
Sifuna.
Sifuna. Shida yenu ni kudhani ati Raila Odinga lazima akuwe Mjaluo.
Si ndio?
Raila Odinga hata kesho anaweza kuwa Mkikuyu. Kuna baada ya Sifuna kunaweza kuja tena jamaa mwingine tena Mkikuyu mwenye ako na hiyo spirit na aongoze hiyo ODM. Ufike hapo. Haiwezi kuwa ati wakati watu walikuwa wanateseka wewe ulikuwa saidia serikali. Alafu wewe unasikianga you cannot copy paste baba.
So guys, in this video we just want to look some of the characters that make a leader to have a big following, like of Sifuna. So character number one is authenticity. People are drawn to leaders who are genuine, transparent and true to themselves, like the way Sifuna has done this. Even when Raila was alive, he was still singing Ruto must go. The second point is empathy. Leaders who show understanding, compassion and care for others can build strong connection with their following. We saw this during the Gen Z demonstration. Sifuna was among the Gen Z when they were demonstrating in CBD. Another point, the third one is vision. A clear, inspiring vision can motivate people to follow a leader and work towards a common goal. The main goal of Kenyans now is to remove Kasongo, and Edwin Sifuna is focusing on that vision. Another point, the last point but not the least, confidence. Leaders who exude self-assurance, conviction, and faith in themselves and their message can inspire trust and loyalty.
We have seen this with Edwin Sifuna. He is very confident, hata ikikuja masaa ya tear gas. He always advises his supporters to kuzima hiyo kitu badala ya kukimbia as other leaders do. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, let us meet in the next video. Bye bye and have a good time depending with the time you will be watching this video.